Ni takribani siku 20 tangu asote mahabusu kwa kukosa dhamana. Hatimaye leo aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob amepata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili waliosaini bonde shilingi milioni 7 kwa kila mmoja, huku akitakiwa kutoa taarifa pindi atakapohitaji kusafiri kwenda nje ya nchi. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga baada ya kukubaliana na hoja za upande wa utetezi na kutupilia mbali hoja za upande wa serikali ambao uliwasilisha mapingamizi ya dhamana kwamba Jacob asipatiwe dhamana kutokana na usalama wake kwa kile alichokiandika katika mtandao wa X, zamani Twitter, sambamba na kuwasilisha nywila yake ama password ya mtandao wake wa X. Hatimaye leo hii amepata dhamana na nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na Boni mwenyewe pamoja na wakili wake wa utetezi Peter Kibatala. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti zaidi. Na nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na Boni mwenyewe pamoja na wakili wake wa utetezi Peter Kibatala. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Nimeingia kama mahabusu mtuhumiwa, nimetoka kama mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo wenzangu wamenilipa deni. Kazi iliyonipeleka gerezani ilikuwa ni ya utumishi uliotukuka wa kusacrifice maisha yangu, na wenzangu waliokuwa nje, wanachadema wenzangu wamelipa deni. Lakini sio tu kulipa deni, pia wamenikopesha imani ya kuitumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5. Na mimi naahidi kulipa deni lao walilonikopesha hiyo imani ya kutumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5 kwa utumishi uliotukuka na kuifanya kanda ya Pwani yenye heshima na nguvu ya kipekee haijawahi kutokea. Nataka Pwani ambayo viongozi wake hawapotei, hawatekwi, hawaokotwi, wameuawa, Pwani ambayo ina usawa wa kisiasa, lakini Pwani vile vile yenye kushamiri wanachama ambao kila siku kuongeza idadi ya wanachama. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha kitengo cha haki jinai ndani ya kanda ya Pwani. Mimi kama mhanga namba 1 katika moja ya ofisi yangu ya kanda ya Pwani ni kuimarisha kitengo cha sheria. Vijana ambao ni wanasheria hawana kazi huko, kanda ya Pwani ina nafasi kubwa ya kutoa uzoefu kwa namna gani kukaa kuungana na jopo la kina Kibatala. Kuna maelfu ya watu wako mahabusu na magerezani wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa kanda ya Pwani ndio inaweza kuwa jukumu lake namba 1. Hakuna mtu ataonewa nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hakuna mtu atafungwa bila sababu, hakuna mtu atawekwa ndani kwa kuonewa kwa mazingira hayo. Wengi wanasema nimenenepa zaidi gerezani. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea zurura. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule, nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wameendeleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huo nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kuijua nchi yako nenda jela. Mimi nimeenda jela, nimekaa siku leo ni siku ya 20, naijua nchi yangu kwa maana kukaa kwangu gerezani siku 20 kumenipa mambo mengi ambayo nitayatumia na yatanufaisha Watanzania wengine katika mambo. Lakini vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilionalo. Kwa hiyo watu 20 nimeandika majina na nitakabidhi muda sio mrefu, siku nyingine nitapokuwa tayari kwa mawakili baada ya kuwapa hiyo orodha. Lakini vile vile natoka jela ya Segerea nikiwa nimetoa vile vile ofa kwa bwana jela ya kulipia faini watu 10, mmoja nimeshamlipia ametoka, watu 9 ambao mawakili wangu vile vile kesho wataenda kumalizia utaratibu wa kulipia faini wafungwa 10, idadi itimie watu 10. Kwa maana yake hiyo ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba nimekuwa na jamii nao, nimefahamiana nao na kwa mambo kadhaa nimeyafahamu. Lakini jambo kubwa la pili vile vile kuhusu kesi yetu kilichopo hapa, mawakili wanadhani wana nafasi nzuri ya kuelezea watapokuwa mahakamani, lakini mimi ni waahidi wa Tanzania, sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndio nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Boniface Jacob ofa hiyo nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, nime sana sana nimejazwa hasira kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi watu kuishi. Hili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo.
Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake itakuwa kama, lakini kama itaendelea nitarajie purukushani hizi za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu. Lakini la tatu, nikiwa jela nimeingia kama mahabusu mtuhumiwa, nimetoka kama mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo wenzangu wamenilipa deni. Kazi iliyonipeleka gerezani ilikuwa ni ya utumishi uliotukuka wa kusacrifice maisha yangu, na wenzangu waliokuwa nje, wanachadema wenzangu wamelipa deni. Lakini sio tu kulipa deni, pia wamenikopesha imani ya kuitumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5. Na mimi naahidi kulipa deni lao walilonikopesha hiyo imani ya kutumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5 kwa utumishi uliotukuka na kuifanya kanda ya Pwani yenye heshima na nguvu ya kipekee haijawahi kutokea. Nataka Pwani ambayo viongozi wake hawapotei, hawatekwi, hawaokotwi, wameuawa, Pwani ambayo ina usawa wa kisiasa, lakini Pwani vile vile yenye kushamiri wanachama ambao kila siku kuongeza idadi ya wanachama. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha kitengo cha haki jinai ndani ya kanda ya Pwani. Mimi kama mhanga namba moja katika moja ya ofisi yangu ya kanda ya Pwani ni kuimarisha kitengo cha sheria. Vijana ambao ni wanasheria hawana kazi huko, kanda ya Pwani ina nafasi kubwa ya kutoa uzoefu wa namna gani kukaa kuungana na jopo la kina Kibatala. Kuna maelfu ya watu wako mahabusu na magerezani wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa kanda ya Pwani ndio inaweza kuwa jukumu lake namba moja. Kuna mtu ataonewa nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, kuna mtu atafungwa bila sababu, hakuna mtu atawekwa ndani kwa kuonewa kwa mazingira hayo. Lakini na mwisho na kumalizia, najua mnahitaji story nini kilitokea tarehe 19. Hiyo story hapa nikielezea kwa viunga hivi vya mahakama na kwa onyo tuliopewa na jaji mfawidhi Mheshimiwa Franco Kiswaga, hakimu mfawidhi Mheshimiwa Franco Kiswaga, tutakuwa tumtendee haki kwa kwamba tumekiuka kionyo lile. Tunahitaji muda mwingine mzuri wa kuelezea nini kilitokea. Lakini mimi nakataa kwamba nilikamatwa, watu wangu sijui wako wapi. Na itakapofika t-shirt yangu iko hapa, iko kwenye gari. Mimi nimeenda kituo cha polisi hospitali nikiwa uchi na boxer. Kwanza hilo lazima watu walifahamu, sikuwa na t-shirt, sikuwa na kaushi, sikuwa na suruali, nilikuwa na boxer tu nyeusi. Na wote waliojaribu kupiga picha walizuiwa.